Habari mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Anko G na ripoti kutokea katika kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Na kama ambavyo unatazama katika video clip hii, hapa nipo na mwenyekiti wa kijiji cha Ibuga Bwana Morris Ndala, lakini amekataa katakata kuzungumza na vyombo vya habari wakati tukihitaji kuzungumza naye kuhusu maendeleo na changamoto zilizopo katika kijiji hiki. Lakini Simamia TV tumeona tusiishie hapa. Licha ya mwenyekiti kukimbia vyombo vya habari, sisi tukaona tuweze kuzungumza na wananchi, nao wakawa na haya ya kusema.
Kwanza na shukuru waandishi wa habari kupata fursa ya kuja kututembelea, kutaka kujua kata yetu au kijiji chetu kina mapungufu gani au kina shida gani. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze kwa hilo. Pia nampongeza hata Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kafanya jambo jema kuruhusu waandishi wa habari kufanya kazi, kwenda vijijini kutafuta habari na kutafuta matatizo ya wananchi. Alafu pia hata viongozi wetu baadhi wanaofanya vizuri tunawapongeza, lakini wanaofanya vibaya hatuwapongezi. Wananchi wana mapungufu mengi. Tuna shule zetu hapa ya Ibuga, madarasa hayana hadhi kwa niseme kwa lugha nyepesi. Alafu pili, madarasa yetu sisi vijiji vyetu viko chini ya kiwango. Hatuna ofisi ya kijiji. Ukiuliza ofisi ya kijiji hatuna. Toka uhuru hatuna ofisi ya kijiji. Tunatumia banda hilo unaliona. Mwandishi wa habari tukipiga picha kumpelekea rais ataona toka uhuru hatuna ofisi ya serikali kwamba kweli hii ni ofisi ya kijiji cha Ibuga. Kwa hiyo nawapongeza, mengine nawapongeza, lakini mengine wajitahidi wafanye kazi. Mimi nafikiri hata kuwagawia picha wananchi sio hoja, wawasaidie wananchi kutatua haja na matatizo yao.
Naitwa Method Marco, ni mkazi wa kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilaya ya Ngara. Umekuja waandishi wa habari, tunaomba serikali kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi taifa waweze kujitahidi kutatua matatizo ya wananchi mahala pale ambapo tulikuwa tumetoa kero kwa ajili ya viongozi wetu. Lakini jambo la mwisho ni washukuru waandishi wa habari kwa kufikia sisi wananchi. Imekuwa ni jambo la kwanza ambalo limetokea kwenye nchi yetu kuwapata waandishi wa habari kufika maeneo ya wananchi ili kupata kutukua walizonazo na hoja walizonazo. Kwa shukuru sana kazi mlioifanya, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ibrahimu Samueli Rutondie, mkazi wa kijiji hiki cha Ibuga. Jambo la kwanza, kama wenzangu walivyotangulia kusema, tunawashukuru sana waandishi wa habari kutujia kijijini kwetu. Hili jambo tulilitazamia kwa siku nyingi, lakini ilikuwa bado halijatokea. Na kwa hiyo kwanza natangulia kuwashukuru sana.
Kutoka hapa katika kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania, mimi ni Anko G. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali vinavyotokea hapa Simamia TV.